Kumpa Mungu ibada iliyo safi. Kumpa Mungu ibada iliyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Tumsihi Mungu aweze kutupitisha katika somo hili kadri yapendavyo yeye. Ni somo pana kidogo na refu mno, kwa sababu lina vipengele vingi vingi ndani yake. Ni somo ambalo linahusu kihalisia ibada, ibada kwa ujumla. Nimechagua kipengele kimoja tu, hicho cha kumpa Mungu ibada iliyo safi. Wakati mwingine Mungu akitupa neema, tutaiangalia kwa ujumla mzima, ibada kama ibada, taratibu za ibada, ibada ina mambo gani ili ikamilike kuwa ibada, na nini kinahitajika kwa hao watu ambao ni waabudu au watu ambao wanaabudu. Lakini kwa leo nataka tuangalie kipengele hiki cha ibada safi. Nipende tuanze kusoma maneno machache katika Biblia, na tutasaidiana sasa kwa wale ambao wako na Biblia zao karibu, tutasaidiana kusoma milango hii kadhaa ambayo tutaanza nayo. Zaburi ya 22 mstari wa 3. Zaburi ya 22 mstari wa 3 na Zaburi ya 150 mstari wa 6. Zaburi ya 22 mstari wa 3, Zaburi ya 150 mstari wa 6. Ufunuo mlango wa 4 mstari wa 8 hadi wa 11. Ufunuo mlango wa 4 mstari wa 8 hadi wa 11. Ufunuo mlango wa 5 mstari wa 11 hadi wa 14 na Kutoka mlango wa 25 mstari wa 8. Naomba aliyepata Zaburi ya 22 mstari wa 3 atusaidie kusoma.
Nalo neno la Mungu linasema, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Amen.
Amen. Na wewe mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Tufungulie tena Ufunuo mlango wa 4 mstari wa 8 hadi wa 11, na mimi nasoma Zaburi ya 150 mstari wa 6 ambao unasema, kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya. Kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Ufunuo mlango wa 4 mstari wa 8 na wa 11.
Na neno la Mungu linasema, na hao wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote za ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuwa. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukurani, yeye aliye hai hata milele na milele. Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi, sema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uwezo, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
Soma tena mlango wa 5 mstari wa 11 hadi wa 14.
Mlango wa 5.
Mstari wa 11 hadi wa 14.
Na neno la Mungu linasema, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi, na za wale wenye uhai, na za wazee na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka, na kila kiumbe kilichopo mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi juu ya bahari, na vitu vyote vilivyomo ndani yake. Na nilisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza una yeye aketie juu ya kiti cha enzi
Wa 8 inasema, nao na wapafanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Bwana Yesu asifiwe. Ibada ni nini? Ibada ni kitendo cha kunyenyekea, kitendo cha kunyenyekea ili kutoa sifa na tukuzo mbele za Mungu. Kitendo cha kunyenyekea ili kutoa sifa na tukuzo mbele ya Mungu. Lakini ibada pia inatafsiriwa kama huduma ya Mungu kwa watu wake. Maana yake ni kwamba tunapokuja katika ibada, tunakuja kumpa Mungu sifa na utukufu, lakini tunakuja kuhudumiwa na Mungu katika ibada. Kwa hiyo kitendo hichi cha ibada, kuabudu, ni kitendo cha kutoa unyenyekevu wetu mbele za Mungu. Ni kitendo cha kumsujudia Mungu na kumwinamia, na ni kitendo cha kupokea utumishi mwema kutoka kwa Mungu. Maana yake ni kwamba tunapokuja katika ibada, tunakaa, tunapomwabudu Mungu na kumsifu, alafu tunamsikiliza yeye anatuambia nini na yeye anatutendea nini siku hiyo katika ibada. Na katika ibada ni nafasi ya mwanadamu kukutana na Mungu ndani ya ibada. Na asili ya mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, ameumbwa akiwa na asili ya ibada ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alimuumba mwanadamu ili amwabudu. Hilo ndio kusudi tu la mwanadamu kuumbwa, ili aweze kumwabudu Mungu. Ndiyo maana Mungu anamwambia hivi, siku sita utafanya kazi, lakini siku ya saba utapumzika. Maana yake ni kwamba iko siku moja ambayo Mungu ameitenga kwa ajili yake, ameitenga kwa ajili yake yeye mwenyewe, ambayo ni siku ya kuburudika, siku ambayo anachukua sifa kutoka kwa wanadamu, anapokea sauti za ibada kutoka kwa wanadamu, na ibada hizi anazipokea ibada zilizo takatifu. Anasema basi katika Kutoka 25 anasema basi mfanyieni patakatifu, mfanyieni patakatifu ili Mungu aweze kukaa katikati yenu. Yaani ili Mungu akae katikati yetu ni lazima tuifanyie nini? Utakatifu. Tufanye mahali hapo kuwa patakatifu, maana yeye anakaa mahali patakatifu. Na ndio maana katika kanisa letu tumeweka utaratibu kwamba ni lazima mwanzoni wa ibada kutengeneza mazingira ya Mungu kukaa katikati yetu kwa njia ya toba. Ibada ni tendo la heshima linalotolewa kwa Mungu kwa jinsi mwanadamu anavyomfahamu Mungu. Huwezi kumwabudu Mungu zaidi ya kiwango unachokijua. Hiki ni kitu kingine, kwamba tunaweza kuabudu na wote tukaja ibadani, sawa, lakini tunamwabudu Mungu vipi? Mtu anakaa vipi ibadani inategemea na anamjua Mungu kwa kiwango gani. Ndio maana huwezi kushangaa mtu yuko ibadani, katikati ya ibada, hata wakati mwingine ni maombi yanaendelea, ni mahubiri yanaendelea, simu inalia, anapokea simu hapo hapo, anasema sasa niko ibadani. Kwa nini? Kiwango gani anachojua Mungu? Anamtafsiri vipi Mungu katika maisha yake? Lakini ye mwenyewe ameweka asili ya ibada ambayo anahitaji. Ukisoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 23 na wa 24. Ngoja tusome. Yohana mlango wa 4 mstari wa 23 na wa 24. Neno linasema hivi: lakini saa inakuja Nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye wamepaswa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu anachagua ibada si kwa wingi wa sauti za watu walioko ibadani, sio kwa uwezo mkubwa wa watu ambao wanaimba ibadani, sio kwa sababu watu hawa wamekuja kwa wingi na wamejua namna fulani fulani za kutembea na kuzungumza wakiwa ibadani. Lakini kitu cha kwanza anachoangalia, je, roho zao? Je, roho zao vipi? Je, ziko katika hali ya kweli? Anaanza kuangalia roho zetu, namna gani tunavyomwabudu roho zetu kwanza. Anasema Mungu ni roho, nao waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana yake ni kwamba yako mambo ya tabia za mwilini ambayo tunapokuja katika ibada tunapaswa kuyaacha. Hatupaswi kwenda mbele za Mungu katika hali ya tabia ya mwilini ya kila siku, bali katika hali ya roho na kweli. Wako watu ambao tunaabudu lakini sio katika hali ya roho na kweli, ila ni kwa hali ya kufanya ili kuwaonyesha wengine kwamba sisi tunaingia ibada. Lakini Mungu yeye anaanza kuzichunguza roho kwanza, anaanza kuziangalia roho zetu kwanza, kwamba vipi watu hawa wamekuja kweli kuniabudu mimi? Na kama wamekuja kuniabudu mimi, je, mioyo yao imeninyokea mimi? Mathayo mlango wa 15 mstari wa 8. Yesu Kristo anasema watu hawa huniheshimu kwa midomo tu, ila mioyo yao iko mbali nami. Yaani ni kweli tunamheshimu Mungu, Yesu ni Bwana na wote tunataka kwenda mbinguni. Tunaimba vizuri ibadani na tumebeba na vitabu vyetu, tumekuja kumwabudu Mungu, lakini mioyo yetu iko mbali sana na Mungu. Ndio maana wakati mwingine anasema nitageuza uso wangu niseme niondoleeni kelele zenu na sauti za nyimbo zenu na ngoma na vinanda na vinubi. Hatataka kusikia sauti za ibada zetu. Kwa sababu gani? Hatuko katika roho na kweli. Ibada iliyo safi inayokubalika mbele za Mungu ni ile ambayo ina mtu anaabudu katika roho na kweli. Waabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Asili ya ibada ni Mungu mwenyewe, na ibada ilishaanza mbinguni kabla ya ulimwengu huu, na ibada hii ilikuwa inajalizwa na sifa mbele za Mungu, na ibada hii itaendelea milele yote. Ndio maana watu wanasemaga kazi ya uimbaji ni kazi ya milele, haina mwisho. Kwa nini? Kwa sababu ibada ndio kitu pekee ambacho hakitapita katika ulimwengu, na hakuna mwanadamu anayeweza kuepuka kwa namna yoyote ile kuabudu. Kwa nini hauwezi kuepuka? Kwa sababu kumbuka, Lusifa huyo shetani alishakuwa mkuu wa sifa mbinguni, alikuwa anaongoza ibada kule mbinguni. Wakati anaongoza ibada mbinguni, akataka kuchukua utukufu wa Mungu. Anataka kuchukua utukufu wa Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu wamepata sifa zikavuma sana. Na hii ndio changamoto tulionayo katika ibada zote. Ni mtumishi akapata sifa ikavuma sana, ni mwimbaji akapata sifa ikavuma sana, anataka sasa kujiona kama yeye ndiye Mungu. Hata Musa kuna wakati alipata sifa ikavuma sana, akawaambia watu wa Israeli, Musa hakuwa na kosa la kugonga mwamba mara mbili. Kosa la kugonga mwamba mara mbili liliendelea kwenye msingi aliyoanza kujenga. Akawaambia, kwa nini kutulalamikia na kumlalamikia Mungu? Je, mimi sisi yeye na wenzake hatuwezi kuwapa maji? Wakati huo anajua Mungu ameshamueleza nini cha kufanya. Kilichomhukumu asione nchi ya Kanaani ilikuwa ni kuto kurudisha utukufu wa Mungu. Watu wengi tutahukumiwa kwa sababu gani? Tumezifanya ibada kwa mazoea, wala sio sehemu ya kurudishia Mungu utukufu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ibada imetengenezwa na Mungu kwa sababu anahitaji mahali fulani mwanadamu akae amrudishie utukufu. Na ndio maana anasema akaumba mbingu siku sita, ya saba akastarehe. Maana yake siku ya saba kule mbinguni ilikuwa inaendelea ibada na sifa. Anakuja anawapa wana wa Israeli kanuni, anawaambia hivi, siku sita fanya kazi, siku sita fanya kazi, ila siku ya saba, siku ya saba ni sabato kwa Bwana Mungu wako. Usifanye kazi wewe, wala mjakazi wako, wala ng'ombe wako, wala chochote ulicho nacho ndani ya nyumba. Siku hiyo hakupaswi kufanya kazi. Ni siku ya kumrudishia Mungu utukufu. Maana yake ni kwamba siku ya leo tungepaswa kuwa hapa kuanzia asubuhi hadi jioni. Kila mmoja amekuja na chakula chake. Aliyepika ugali ameleta, aliyepika mchunga ameleta, aliyepika wali ameleta. Mahali hapa tunamwabudu Mungu asubuhi mpaka jioni. Kila chakula tunakula kwa upendo. Aliyeleta ndizi tunakula, aliyeleta nyama tunakula, wote kwa upendo, kwa sababu ni siku ya kupumzika na kumwabudu Mungu. Lakini digitali inatuambiaje? Watumishi wa kileo tunasemaje? Watu waingie ibada asubuhi, tena saa 12 ikifika saa 1 watoke waende wakatafute pesa. Tumeacha kumtafuta Mungu wa kweli, tukaamua kutafuta pesa. Mungu anasema hakuna shida, hizo pesa nitawapa, mtazipata, lakini ufalme wangu. Anasema watu hawa wananiabudu kwa vinywa. Mtu amekuja ibadani asubuhi kumwabudu Mungu, lakini moyo wake uko kwenye biashara, moyo wake uko kwenye kazi zake, moyo wake uko nyumbani. Wananiabudu kwa vinywa, lakini mioyo iko mbali na mimi. Kwa nini? Kwa sababu tumeondoa ile nafasi ya Mungu katika mioyo yetu, tukaweka vitu vingine. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wakati anawaambia hawa wanafunzi hawakuelewa anamaanisha nini, mpaka baadaye ndio wanakuja kuelewa. Wakati Yesu anawaambia watu, ninyi hamkunifuata kwa sababu mnataka kunisikia, wala hamkunifuata kwa sababu mnahitaji kuponywa, bali ni kwa sababu ya ile mikate. Mioyo iko mbali na neno wanalolisema, iko kwenye mikate, lakini mioyo midomo inamwabudu. Anaingia Yerusalemu, wale wale watu ambao walikuwa wanasema mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, hao wanaosema sulubishwe. Kwa nini? Kwa sababu wakati wanasema mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana ilikuwa ni midomo, lakini mioyo iko mbali. Naogopa sana kuishi na mtu ambaye moyo wake uko mbali na wewe. Yaani kila kitu unafanya anakupendezesha kwa mdomo kwa mdomo, lakini moyoni amekuwekea kitu kingine kibaya. Huyo ni mbaya kuliko asiyeamini. Biblia inamtaja mnafiki ni mbaya kuliko asiyeamini. Maana yake anasema Yesu anaposema watu hawa wananiabudu kwa vinywa, maana yake ni kwamba watu hawa wanajinafikia, ni wanafiki. Kwa nini? Kwa sababu wanachowaza na wanachosema ni vitu viwili tofauti. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tutafute sana kumjua Mungu. Biblia inasema hivyo, tafuteni sana kumjua nani? Mungu, kwa sababu hatuwezi kumwabudu Mungu kuliko tunavyomfahamu. Ndio maana hatushangai kuona mtu ni Mkristo mzuri, lakini akipatwa na tatizo anaenda kwa mganga wa kienyeji, kwa sababu hawezi kuja magotini kwa Mungu kuleta tatizo la kensa wakati anajua Mungu anaponya kichwa tu. Hajui kwamba Mungu anaweza kuponya hii kensa, hajui kwamba Mungu anaweza kuponya hii tatizo langu. Kiwango anachojua ndicho atakachokuja kukihitaji mbele za Mungu. Hata nikiwa na shida ya milioni, ila kama najua mwinjilisti hapa kiwango chake anaweza kunisaidia 2,000, nitaenda kuomba 2,000. Kwa nini? Nitafanya kwa kiwango ninachojua. Kuna watu sasa hivi wanamjua Mungu ni kama babu yangu. Mtu ameinua mikono naomba, ya Mungu nakushukuru. Simu inaita. Ngoja kwanza niko kwenye Huyu mtu anadharau, huyu mtu hana heshima. Na ndivyo tunavyokuja mbele za Mungu, hatumwekei Mungu heshima. Na ili ujue hatumwekei Mungu heshima, jiulize hata sadaka tunazotoa. Je, ni sadaka ya kuonyesha kweli napeleka heshima? Maana sadaka ni tendo la heshima mbele za Mungu kwa ibada. Yaani tunaenda kinachokamilisha sifa zetu mbele za Mungu na kinachokamilisha huruma ya Mungu kwetu sisi ni sadaka. Je, tunachokipeleka maandalizi yake, siongelei wingi, siongelei wingi, siongelei wingi. Yesu alisimama kwenye pembeni ya chombo cha sadaka, akaangalia watu wanapopanda na kushuka, watu wanapopanda na kushuka, wanatoa nini? Sadaka. Hakuangalia wingi, akaangalia mama mmoja mjane ameleta senti mbili akaweka, akasema jamani, huyu ndio ametoa kuliko watu wengine wote. Hakuangalia wingi, aliangalia ile sadaka ilivyoandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuangalia huyu mama ametoa vyote alivyokuwa navyo, kwa sababu walikuwa watu wenye pesa wangelikuleta mambo wote, lakini imeandaliwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kufanya maandalizi ya kwamba ninakwenda kumtolea Mungu aliye hai, ninakwenda kumpelekea Mungu sadaka. Hii sadaka ni ya shukurani. Kama ni sadaka ya shukurani, niibebeshe maneno ya shukurani ndani yake. Kama ni sadaka ya ahadi, niibebeshe agano langu na Mungu ni lipi ndani ya hiyo sadaka. Sio kufanya kwa mazoea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasikia kusukuma kwenda kwenye kipengele cha sadaka ambacho kiko mbele sana ya somo hili, mbele sana sehemu ya sadaka na matoleo. Lakini niguse kidogo hapa, labda kuna mtu ambaye Mungu anataka ahurumiwe jioni ya leo. Sio kufanya kwa mazoea tu, sio kutoa kwa mazoea tu, ila upo mpango kamili wa kutoa. Na ndio maana kwa nini tunaita sadaka ya ahadi, sadaka ya shukurani, sadaka ya collect. Ahadi inaendana na ahadi ya ubatizo. Sijui unanielewa? Yaani unaposema sadaka ya ahadi, peleka akili yako moja kwa moja kwenye ahadi ya ubatizo ulioweka na Mungu, ya kwamba mimi namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, najitoa kuwa wako, ee Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ili nikutegemee na kukutumikia kwa uaminifu hata nitakapokufa. Sadaka hiyo imebeba kiapo kikubwa sana ndani yake, imebeba msingi wa imani yako ya Kikristo. Unapeleka kumwambia Mungu, nimekuja kuendelea kuweka muhuri mbele zako kwamba hata leo ninalisimamia agano. Tatizo ni kutumikie kwa uaminifu mpaka nitakapokufa. Je, hiyo sadaka umeitoa kwa uaminifu? Kuna watu Mungu huwa anawasemesha, anawadai sadaka, anamwambia ninahitaji sadaka fulani, anakuambia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili asubuhi unaiangalia unasema hii sadaka Mungu ndio anahitaji. Ukiangalia unasikia msukumo kabisa, hii ndio inahitajika, unaenda kutoa hii na unainua mikono unasema Mungu nibariki na mimi. Wakati ameitaka, kuna sadaka ameitaka kwako na wewe hujaitoa. Bwana Yesu asifiwe. Ipo mtu anasikia kabisa, Jumapili hii nitamtolea Mungu huyu kuku. Nitamtoa, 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 nitamtoa. Ikifika Jumapili asubuhi anabadilisha mawazo. Anasema hapana, sadaka Yesu anaangalia moyo. Anaangalia moyo, na ndio maana ile sadaka ambayo anataka utolee unaanza kusukuma moyoni kwamba hii sadaka nataka nitoe kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika maandalizi muulize Mungu mapema kwamba Mungu, ninahitaji kukutolea, nipe cha kukutolea. Usiende kutoa tu kwa akili zako, mwambie Mungu nipe cha kukutolea, uone nini atakusemesha ukitoa wiki hiyo, utajua tu, maana utasikia ndani yako anakusukuma, toa kitu fulani, toa kitu fulani, toa kitu fulani. Ninasema hivi kwa sababu mimi nina hakika kwamba ndivyo ilivyo. Nina uhakika huo kwa sababu ishatokea kwangu, sio mara moja, kwamba Mungu ananiambia hapana, umeandaa sadaka hii na sadaka nimeweka hapa, najua hapana, sio hii uliyoweka hapa, toa ile uliweka mfukoni.
Na nisipoitoa siwezi kupata amani mpaka nitakapotoa. Siku moja nikafanya jeuri, ninasikia kabisa mfukoni nilikuwa hapa nimeandaa 1000, mfuko wa nyuma na shilingi 10,000. Ndani yangu nasikia 1000 inakutosha nauli kuliko ufike nyumbani. Toa hiyo 10,000. Nikafikiria mara ya kwanza, nitoe 10,000, nimeshapata bajeti ya wiki nzima. Nikasema hapana, nikatoa ile 1000. Ibada ikatoka, nafika mlangoni, moyoni ninasikia moto unawaka ya kwamba bado ile 10,000 inatakiwa. Nikasema nitafanyaje wakati nishatoa 1000, bado ile 10,000 iliyoko mfuko wa nyuma inatakiwa, inadaiwa kama mtu ambaye ananidai deni kubwa. Moyoni sina amani. Nikarudi madhabahuni nikamwambia Mungu, naomba nisamehe kwa sababu nimekosea ile sadaka ambayo nilitaka nikutolee sijaitoa, nimekuja kuileta madhabahuni, na kwa ajili hiyo ninajiadhibu. Hata ukinipa pesa sitapanda gari, nitatembea kwa mguu, hii sehemu niwezi kata kitu. Moyo wangu ukatulia. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa ninabadilisha ibada ya Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ameweka utaratibu. Tunakuja kwa ibada asubuhi, ila Mungu ameshakuwekea ibada yako, ameshakuwekea utaratibu ya kwamba ibada yako itakamilika vipi. Na ndio maana sio kila siku ukija ibada utabarikiwa na neno. Kuna siku kwaya itaimba ubarikiwe, useme kwa kweli leo kwenye ibada kwaya walioimba wimbo fulani, kwa kweli nimejisikia nimeingia ibada. Kwa kweli leo kwenye ibada nilivyotoa sadaka tu. Kuna siku utaingia kwenye ibada utashiriki na chakula cha Bwana, utaona ila kwaya fulani walivyoimba au neno la Mungu. Kwa nini? Mungu ameshakuwekea utaratibu wa ibada. Ndio maana tunasema ibada ni huduma ya Mungu kwa watu wake. Kwa hiyo amekuwekea utaratibu wa kukuhudumia. Kama ilivyo tukienda hospitali, sio watu wote tunaandikiwa sindano. Ndivyo ilivyo kwa Mungu. Ukija ibadani, sio watu wote wanabarikiwa kwa neno. Unaweza ukaingia ibada miaka yako yote, hakuna siku liturujia imekubariki. Lakini siku moja unaingia ibadani, liturujia ikiisha, ile sehemu tu anamaliza antifon na Zaburi, unajisikia moyo wako umetulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine, ibada inaandaliwa. Ibada inaandaliwa. Ndio maana watu wengine wanasemaga chakula ni ibada. Ibada inaandaliwa. Kama inaandaliwa, ina kanuni na taratibu. Sitaki kuingia huko leo. Nataka niguse sasa ibada iliyo safi. Ibada iliyo safi. Ibada iliyo safi ni ibada iliyoandaliwa na Mungu mwenyewe. Zaburi wa mlango wa 22 mstari wa 3. Zaburi mlango wa 22 mstari wa 3. Zaburi 22 mstari wa 3. Na wewe umtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Mungu ameandaa utaratibu wa sifa. Utaratibu wa sifa kwamba anahitaji sifa zote na utukufu umrudie yeye. Kwa hiyo yeye anakaa juu ya hizo sifa. Mungu akisifiwa, mbingu zinafunguka. Mungu akisifiwa, ndio watu wanapata mahubiri. Ngoja nikupe siri moja. Mtumishi hata ajiandae kiasi gani, hata ajiandae kiasi gani, na andae mahubiri kiasi gani, nguvu ya mahubiri itatokana na utaratibu wa ibada, itatokana na vile watu ambavyo wanamwabudu Mungu katika ibada hiyo. Ikatokea mfano ukaandaa ibada vizuri na watumishi wanaojua hiyo wanaangalia, kutakuta ameandaa nyimbo zisizojulikana. Kwa nini? Kwa sababu wimbo usiojulikana hauimbiki. Ukiniwekea wimbo nisiojua ukauimba wakati mimi siimbi, siwezi kutafakari Mungu. Nitaanza kutafakari mambo yangu mwenyewe. Nitaanza kuzungumza na mwenzangu, wimbo nao ni mgumu, wimbo ni mgumu. Lakini unakumbuka kitu fulani, tayari tumetoka kwenye ibada. Kwa hiyo huu wimbo usipoimbika sawa sawa, ibada inapwaya, ibada haiwi na mtiririko mzuri. Hata ukipanda kuhubiri utajaribu kwa nguvu zote na kwa namna zote, lakini utajikuta unaenda Unarudia kitu kile kile, kitu kile kile, kitu kile kile. Hata watu wenyewe watashangaa, waseme mahubiri ya leo kwa kweli hapana. Kwa nini? Kwa sababu mahubiri ni sauti ya Mungu inayosema na watu walioko ibadani. Kama ni sauti ya Mungu inayosema na watu walioko ibadani, ni lazima mtandao wa watu walioko ibadani na Mungu ukae sawasawa. Yaani, ili mimi nizungumze neno la Mungu likuguse wewe, ni lazima mtandao wako wewe na wa Mungu ukae sawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio maana ya ibada. Ibada inaandaliwa. Tutakuja kuona wakati mwingine namna gani ya kuanza kuandaa ibada zetu, namna gani nijiandae nikienda ibadani, namna gani niandae sadaka yangu ili imguse Mungu, namna gani iko hadi heshima ya kukaa ibadani. Kama ilivyo heshima ya kukaa mbele ya baba na mama, ndivyo ilivyo heshima ya kukaa mbele za Mungu. Kwa sababu tunapokuja mahali hapa, tunapotazama madhabahuni, tunawaona makuhani wako wamekaa pale, lakini ndani ya makuhani uko uwepo wa Mungu. Lakini hata wakitoweka, tunapaswa kumwona Mungu akiwa pale. Tunapaswa kumwona Mungu akituhudumia kupitia wao. Tunapaswa kuisikia sauti ya Mungu ndani yao. Na kama hatuisikii sauti ya Mungu, ni lazima tujue shida iko wapi. Shida iko kwetu au iko kwa hao wanaomwakilisha Mungu katika madhabahu. Zamani madhabahu ilikuwa inajibu. Ilikuwa inajibu yenyewe. Ukija hauko sawasawa na Mungu, umeingia madhabahuni utafia huko. Lakini sasa hivi Mungu ameweka neema yake. Maana yake ni kwamba tusiposimama sawasawa, tunaweza kuitumia neema vibaya. Inaweza ikawepo neema isiyo ambayo inatufanya sisi tusimuone Mungu. Ukisoma kitabu cha Warumi mlango wa kwanza, alisoma mwinjilisti nikaupenda ile mistari sana. Warumi mlango wa kwanza mstari kuanzia wa 28. Warumi mlango wa kwanza mstari kuanzia wa 28. Anasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa. Yaani, yako mambo ambayo yanatupasa kufanya. Yanatupasa kufanya. Kila mtu anapaswa kufanya jambo fulani. Mkristo anapaswa kuishi maisha ya namna fulani. Mkristo anapaswa kutenda matendo ya namna fulani. Mkristo anapaswa kuishi na kuwa na tabia ya namna fulani. Lakini Biblia inasema kwa kuwa waliacha, wakakataa kufanya mambo hayo, Mungu nao aliwaacha watende kama wanavyotaka na wafanye yasiyowapasa. Mstari wa 29, wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na husuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya. Mstari wa 30, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wameyatenda hayo. Wala si hivyo tu, bali wamekubaliana nao watendayo nao wayatendayo. Mungu akaona, watu hao wakiitwa kwa jina langu, lakini hawataki kuzifuata kanuni zangu, ili hali wanazijua. Ameacha. Angalia mambo yote yanayotajwa hapa ndio mambo yanayofanywa na Wakristo. Hayo ndio mambo yanayofanywa na Wakristo. Wachache tu wanaabudu miungu sasa hivi kwenye ulimwengu wa leo, ni wachache tu, wachache sana. Tunaweza kuhesabu kwa namba, hata tukasimama watu wasema, jamani, wanaoabudu mizimu ondokeni, hatuwataki. Wala kanisa aliingia sana, wala kanisa halitafungwa, ni wachache sana. Lakini tukija sasa hapa, yaani mtu anawaheshimu wazazi vizuri, akiwa anawaheshimu wazazi vizuri, angalia kipengele cha pili, anapatana na ndugu zake. Wengine imezidi ni mpaka ndugu wa kuzaliwa tumbo moja, lakini hawapatani, hawaelewani kabisa. Biblia inasema amewaacha watende Hayo wanayofanyaje? Wanaotenda. Kwa hiyo hata akiwa mtumishi, akiwa kuhani, akiwa anasimama kwenye madhabahu, kama hii madhabahu haina nguvu ya sawasawa, atakaa hapo hapo na ataachia hiyo roho kwa watu wengine. Ndivyo Biblia inasema, alivyo kuhani ndivyo alivyo na watu wake. Kwa hiyo ataiachia na hii roho kwa watu wengine. Tutakuja kila siku tunapiga maktaini hapa, tunasema tumekuja kumwabudu Mungu aliye hai, Mungu wa mbinguni, lakini kumbe hapo kwenye madhabahu yuko Mungu aliyekufa wa jehanamu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Na hatuwezi kujua haya kama tusipokaa sawasawa na Mungu. Nasema Mungu anatupa neema sana. Mungu anatupa neema sana. Na mimi mara nyingi nikiingia fellowship namuuliza Mungu, je, ni kweli ni sisi tu tulioko hapa uliokusudia tusikie leo? Na kama ni sisi tu, ni sisi tu, una lengo gani na sisi katika ushirika wetu? Kwa sababu kama madhabahu haina nguvu, watu wake hawatakuwa na nini? Na nguvu. Na wale wenye nguvu wakifanya mchezo, ile nguvu itapotea. Itapotea. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu haina nguvu. Kusoma kwenye Biblia utakuta mahali anasema hivi, kama mtu akiwa na mke asiyeamini na mke akakataa kugeuka kufuatana naye, yaani akakataa kuwa anayeamini, ni bora na huyo naye akageuka akafuatana na asiyefanyaje, asiyeamini. Sio kitu cha mchezo. Maana yake ni kwamba yumkini ulikuwa una msimamo kweli kweli, ulikuwa mtu mwenye nguvu kweli kweli, ila ukachukua mtu asiyekuwa na msimamo, na wewe ule msimamo wako ukaisha. Hebu tusome Mwanzo. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26 na mlango wa 3 mstari wa 8. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa 26. Mwanzo 1:26 anasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mwanzo 3 mstari wa 8 anasema, kisha wakaisikia sauti ya Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkeo wakajificha katikati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamuumba mtu kwa sura na mfano wake, lakini pamoja na kumuumba na kumweka kwenye bustani, bado ana tabia ya kwenda kukutana naye. Kinachokutanisha sisi na Mungu ni ibada. Na ili tumjue Mungu wako unayemwabudu, tutaangalia ibada yako unayofanya. Unafanya ibada gani? Hata ukija kanisani, hata ukija kanisani, akaja mtu hapa, labda aje na mkeka wake hapa, aweke mkeka wake hapa, jamani, tuko kwenye ibada, aanze kupiga rakaa hapa, tutamtoa tumwambie hapa sio kwako, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu hafanyi ibada tunayofanya. Hafanyi ibada tunayofanya. Kwa hiyo tunajua huyu aabudu Mungu tunayemwabudu sisi. Kama ni huyu tunayemwabudu sisi, ni lazima uendane sawasawa na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu ametengeneza ibada kwa ajili yake, kwa ajili ya mahali patakatifu pake. Hebu turudie kuisoma ile Ufunuo mlango wa 4 mstari wa 8 hadi wa 11. Ufunuo mlango wa 4 mstari wa 8 hadi wa 11. Ufunuo mlango wa 4 mstari wa 8 hadi wa 11. Naomba tusomee.
Na unasema hivi: na hawa wenye uhai wanne,
Wenye uhai wanne,
kila mmoja alikuwa na mabawa sita,
kila mmoja alikuwa na mabawa 6,
na pande zote za ndani wamejaa macho.
Na pande zote za ndani wamejaa macho,
wala hawapumziki mchana wala usiku,
wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwa na aliyeko na atakayekuja.
wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu
Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukurani,
na heshima na shukurani, yeye aliye hai hata milele na milele.
yeye aliye hai hata milele na milele. Ndipo
Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake
hao wazee 24 huanguka mbele zake,
yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi,
yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, na
nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele, na huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi,
huzitupa taji zao mbele ya kiti cha enzi, wakisema,
wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima
umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uwezo, kwa kuwa
na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote,
wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote,
na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako,
na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa.
navyo vikaumbwa. Amina.
Hii ni tenda ya mbinguni, kwamba watu hao walioko mbinguni hawataji kwamba ni wanadamu au ni malaika, lakini hao wa kwanza wanne wanaonekana ni vitu vya ajabu sana vyenye mabawa sita, na huku ndani ya mabawa kila upande kuna macho. Lakini na hao wazee wanaotajwa kuwa wenye uhai 24, kazi yao ni moja tu, ni kutoa utukufu na heshima. Leo tukija ibadani, kuna vitu viwili tunavyoviacha: utukufu na heshima. Yaani heshima, mtu mwenye heshima, ili tujue huyu mtu ana heshima, ni lazima tunaanza kumwangalia kuanzia utosi kutoka. Moja. Mbili, anazungumza vipi? Anakaaje? Lakini leo unashangaa tumeingia ibadani, mtu ibada nzima mwanzo hadi mwisho anachati. Amekuja kumwabudu nani? Mungu. Mwanzo mwisho anazungumza, anapiga story na mwenzie. Amekuja kumwabudu nani? Mungu. Anataka Mungu amhudumie, anahitaji aone nguvu ya Mungu. Na wengine tenda yao tu, akija ibadani akishaimba tenda yake imeisha, hivyo vingine hana habari navyo. Mahubiri yakifika anatoka nje mpaka sadaka zikisha kutolewa anarudi apokee baraka aende nyumbani. Uzito ni nani anayebariki? Kwa sababu baraka zinatoka kwa Mungu. Hakuna mwanadamu mwenye baraka. Kuhani anabariki kwa sababu amesimama kwa sehemu ya Mungu, kwa sababu hakuna aliyemuona Mungu akawa hai. Kama Mungu angeweza kushuka na mwili wa kibinadamu hapo, hakuna kuhani, hakuna mwinjilisti, hakuna mchungaji, hakuna nani. Wala tungekaa tumwangalie Mungu yuko pale. Kwa hiyo yeye atapitisha baraka kutoka katika kiti cha enzi cha mbinguni ambazo zimeachiliwa katika madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo kama uitumikii hiyo madhabahu sawa sawa, hakuna baraka. Huwezi kubarikiwa kwenye madhabahu usiyoitumikia sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyo. Yaani Waswahili wanasema utakula ulikopeleka nini? Mboga. Baraka zinatoka kwenye madhabahu inayokutambua. Akiinua mikono akisema Mungu akubariki na kukulinda, Mungu anaachia baraka kwa watu ambao wanatambulika mbele zake, kwamba unastahili kupokea baraka hizi. Kustahili kwako ni siku hiyo umeperform vipi katika ibada. Ibada ni matendo yanayofanyika kwa wazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nisikudanganye, ni kweli Yesu anaangalia moyo, lakini haitoshi peke yake. Kila kitu anaangalia. Ndio maana akatupa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Natamani tumsihi Mungu atuwezeshe kumwabudu yeye. Atuwezeshe kumwabudu. Anasema katika Mathayo, Yohana mlango wa 4 Mstari wa 23 na wa 24 kama tulivyosoma. Saa inakuja na sasa ipo ambayo waabuduo halisi, maana yake kuna ambao wanaabudu sio halisi, ibada zao sio halisi, ibada za mauzauza. Waabuduo halisi watamwabudu Bwana katika roho na kweli. Kwa hiyo tumsihi Mungu atuwezeshe tunapoingia katika ibada yake tumwabudu.